Bado hawajaweza kuzawadiwa zile fedha ambazo walikuwa wanapaswa kuzawadiwa baada ya kushiriki kwenye dimba hile. Hule ni Fred Serenge ambaye pia ni mmoja kati ya wazazi wale, akieleza kuwa bado tumepiga shughuli lakini bado shughuli yetu haijaweza kuzawadiwa. Sisi kama wazazi bado wale wasichana wetu hawajaweza kuzawadiwa. Tumeweza kuona shughuli wasichana wetu walishiriki kwenye dimba la kombe la dunia, lakini bado wanasema bado fedha zetu hazija zile fedha ambazo walikuwa wanapaswa kupewa basi hawajaweza kupewa.
Yeah.
Wacha tusikize kwanza huyu Fred Serenge alafu tuzungumzie haya mtazamaji.
Serikali yetu kidogo
Mtazamaji, tutakuwa tunamsikiza Ken, kabla tumsikize wacha tuendelee na wewe.
Kwanza wajua Serenge ni former international na mimi kama kocha naona ni vyema wachezaji wapewe haki yao. Mchezaji ni malipo pia Danko, mchezaji ni hela. Wame represent Kenya kwenye international level.
Ndio.
Ile ahadi walipewa na serikali ni vyema wapewe. Hiyo at least ndio inaweza kupa motisha hata mwaka huu. Kumbuke hiyo World Cup ya under 17 inachezwa kila mwaka. Sasa kutakuwa na motisha gani ya kukuwa na wachezaji huu mwaka? Kutakuwa na motisha gani ya kuwa na wachezaji huu mwaka mwingine? So namsihi CS Mvurya watimize ahadi yao, ingawa Takasi alikuwa uongozi, atimize ahadi yao na wasichana waweze kupewa haki yao, at least pia mzazi aweze kupata kasukari na unga hapa kule.
Ndio. Wacha tumsikize basi Fred Serenge.
Serikali yetu kidogo imepea kisogo mambo ya michezo. Why am I saying this? Hata wale watoto ambao walioenda World Cup mpaka leo hawajai zawadiwa. They have never been rewarded. How do you motivate this kind of children? And this were under 17. The government needed to have awarded these kids at least something to appreciate them, because it's an achievement that Kenya has never had. Na ni vizuri kama wangeli wa zawadi hao watoto so that kidogo imotivate wale wengine. Hata wenye wanaenda CHAN wanahitaji motisha. But unaona kama wengine wataambia tulienda tu na ikawa na ikawa na iko vile ilivyo. Kidogo tunapoteza mwelekeo. So ningelipenda Kenya tuangalie sports kwa ukubwa. Tuko na potential, sports inalipa.
Mtazamaji, huyo ni kocha ama huyo ni Fred Serenge ambaye alikuwa pia mchezaji wa timu ya taifa mchezaji wa timu ya taifa ambayo ni Harambee Stars zamani kidogo. Anazungumzia kuhusu ile timu. Wachezaji hawajalipwa, wachezaji bado hawajazawadiwa. Kulikuwa na ahadi mingi pia ambazo zilitoka kule kwa serikali, pia kulikuwa na zawadi ambazo pia ziliweza kutoka, mtazamaji, kwenye shirikisho la soka humu nchini. Je, ni kwa nini? Kocha, sijui utakuwa unazungumziaje kuhusu jambo hilo ambalo Fred Serenge ameweza kulitoa.
Yeah. Kwanza nafikiri ndio sababu kubwa siku hizi unaona mpaka wakimbiaji wetu kwa athletic wanahama, wanakimbilia taifa lingine, ni kwa ajili ya ahadi kama hizi kutoka kwa government ambazo kidogo inakuwa ni issue, manake wale warembo I think coach wameweka historia.
Kweli.
Hiyo ndio timu ya kwanza hapa kucheza World Cup. Na kiukweli government na feel vile kocha amesema waziri wetu afanye kitu, ingawa hakuwepo, lakini ni shughuli yake pamoja na government waweze at least kuwapatia kitu hata nao wafurahie, maanake wamewakilisha taifa, wametutoa aibu.